Moja ya video ambayo nimependa nikusogezee wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online ni video ya Wema Sepetu Chimama akimwimbia Chibaba. Video hiyo bana imekuwa trending sana, lakini kabla hajaanza kumwimbia Wema Sepetu bana amekuja akaandika caption moja safi kabisa ambayo ilikuwa inasema ya kwamba Wema Sepetu bana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video hiyo na kusema hivi: sisi hapa hatuhitaji kura za ndio. Oh, sisi hapa hatuhitaji kura za ndio wala sapoti, tunataka kupendana tu. Akaweka emoji za makopakopa, afu akamalizia I miss you Mole WHOZU, I love you so much. Oh, I miss you Mole WHOZU, akaweka emoji za makopakopa, I love you so much bana eh. Hawahitaji kura za ndio Wanacho wala sapoti zenu, yani wao wanachohitaji ni kupendana tu mm? Huyo ni Chimama bana, ameandika kupitia ukurasa wake wa Wema Sepetu, akaposti video yake safi kabisa ambayo na mimi nimependa nikusogezeni hii hapo. Hebu tuende tukaitazama video hii hapo, tukirejea tu tutaangalia komenti za wadau wamesema nini baada ya posti hiyo ya Wema Sepetu kuiposti.
Mapenzi yakinogaga kumposti naanzaga mimi, nikianza kumchoka sababu namtafutia mimi, sijui nikoje. Hello, hello ladies and gentlemen, on stage right now anajiita Jitu Bovu, your one and only favorite entertainer, the love of my life. Give it up for Chibaba. Mwah, mwah, mwah.
Baada ya kutazama video hii hapo, nadhani umemsikiliza Wema Sepetu Madam Chimama alichokiandika pale na alichokizungumza kwenye video hii hapo. Lakini wadau na wenyewe hawakuwa wachoyo. Alianza WHOZU Chibaba mwenyewe alikuja akasema hivi, I miss you a lot baby, akaweka emoji ya makopakopa. Narudi na mimi mwenzako huku na hesabu siku tu, bado siku 10 tu inshallah. Oh, ho, ho, ho. Maneno ya Chibaba hayo. Lakini Romy wa Johnson kaka Diamond Platnumz naye alikuja akakomenti katika ukurasa huu wa Wema Sepetu na kusema hivi, anakuchezea mwaya huyo. Oh, hehehe. Anakuchezea mwaya huyo, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa alikuja akasema vina muda basi. Lakini huyu hapa beautiful thing. Lakini huyu hapa haya, namsubiri mama Dangote. Haya bana, namsubiri mama Dangote. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema hivi, sijui na mimi lini nitaambiwa hivi Sijui na mimi lini nitaambiwa hivi jamani. Oh, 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 oh. Sijui na mimi lini nitaambiwa hivi. Huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa ambayo ilikuwa inasema hivi, wanachokitaka wakuone unakosa amani, unakosa furaha. Kamwe usikubali hilo litokee. Ishi unavyotaka, ishi kwa amani, kwani hakuna mwenye mamlaka ya maisha yako. Oh. Chimama, wanachokitaka bana ni kukuona huna furaha, huna amani. Hakuna mwenye mamlaka ya amani ya mtu bana, ishi unavyotaka eh? Lakini huyu hapa alikuja akaweka comment yake na kusema hivi, sawa Chimama, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, hii ni kapu na ya kwangu ni kopo, akaweka emoji za kulia. Oh, hii ni kapu na ya kwangu ni kopo eh? Tena jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sawa bwana, sisi furaha yetu kukuona uko happy. Sawa bana, sisi furaha yetu ni kukuona uko happy. Lakini huyu hapa shangazi kama shangazi, akaweka emoji za kucheka, shangazi kama shangazi. Lakini huyu hapa mwingine naye alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, kwa kipi unachompa WHOZU ulichokuwa hujakitoa kwa wengine? Sema unampa makombo, vyakula vilishaliwa kitambo, vilishaliwa kitambo. Oh, unampa makombo tena Misimo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, maneno yale yale tu, kusema unampenda, kusema unapenda wangapi? Umesema unawapenda sana, hakuna lolote. Maneno ni yale yale tu, kusema unapenda wangapi? Umesema unawapenda wangapi? Hakuna lolote. Lakini huyu hapa kubwa jinga hilo. Lakini huyu hapa bibi na mjukuu wake. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema hivi, Wema siku akiachana na WHOZU nipo lazi nipigwe viboko 100 mbele ya wazee wa baraza nikiwa na boxer kama H Baba. Naamini hiyo haitatokea tokea. Naamini hiyo Haitakuja kutokea. Sorry, naamini hiyo haitakuja kutokea. Akaweka emoji za makopakopa, nawapenda sana, akamalizia kwa emoji za makopakopa. Kumbe haya mambo yapo. Oh, he, ulifikiria ameisha, mambo yapo haya. Lakini huyu hapa alikuja akaweka comment yake safi kabisa, akasema kwamba umeshakuwa mtu mzima sasa, na wewe jiheshimu, bora ushabikie Yanga tu. Oh, umeshakuwa mtu mzima sasa na wewe ujiheshimu, bora ushabikie Yanga tu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema hivi, shabikia Yanga, achana na mapenzi yatakuumiza. Huyu atarudi kwa mzazi mwenzake, utabaki na maumivu. Yanga haiendi popote, ipo kwa ajili ya kutupa furaha tu. Oh. Ah, inaonekana huyu ni mwananchi sana. Love TZ 8097. Anakuwa amemwambia hivyo Wema Sepetu bana, eh? Shabikia Yanga, achana na mapenzi yatakuumiza, huyu atarudi kwa mzazi mwenzake, utabaki na maumivu. Yanga haiendi popote, ipo kwa ajili ya kutupa raha. Kwani usingemwambia hata KMC huko? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ila kapu imepoa hii, leteni pilipili na ndimu majirani. Oh, kapu imepoa hii, leteni pilipili na ndimu majirani. Lakini huyu hapo umesemaje hapo? Umesemaje hapo? Oho. Lakini huyu hapa alisema hivi, sawa tumekuelewa. Lakini huyu hapa kupendana raha kwa kweli, haswa ukipata akupendae. Kupendana raha kwa kweli, haswa ukipata akupendae. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa, akamtagi Wema, sema na wewe unapenda ngono ka, akaweka emoji za kulia, huogopi kuchukua mtu wa rafiki yako? Jamani, oh, he. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema hivi, natamani na wakwangu anipende kama wewe, sijui itakuweje akipatikana, au WHOZU hana ndugu uko mnipe. Oh, eti anatamani na yeye apendwe kama anavyopendwa Chimama, eh? WHOZU hana ndugu huko jamani, mpe huyu ndugu yetu, na anatamani mahaba mahabuba kama unaomuonyesha WHOZU, kama mnaoonyeshana na WHOZU. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.